Yes bwana, vita inaendelea sasa hivi kati ya msanii Rayvanny na wachambuzi bwana. Wachambuzi yani media nyingi hizi zimeamua kumvuruga msanii Rayvanny mpaka kipindi Rayvanny amefikia mahali anasema kwamba hataki kabisa media yote iweze kutaja jina lake kwa kumwongelea vibaya. Bwana, nitakueleza vile ambavyo kumeenda mpaka ikafikia hatua hii, lakini kabla sijakuelezea mtazamaji, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo ndio channel inayozidi kukupatia burudani na hata pia inazidi kukuletea madini, inazidi kukuletea taarifa zote za wasanii zinazo trend na zinazotokana na nyumbani kwetu Bongo hapa. Bwana, tunamzungumzia Rayvanny huyu huyu Rayvanny Chui, mzee wa BET Award huyu. Bwana, mnajua wengi wanamchukulia Rayvanny poa, lakini Rayvanny ni msanii ambaye ameweka rekodi kubwa sana hapa nchini na sio nchini pia duniani pia, kwa sababu Rayvanny yeye ndio msanii pekee wa East Africa ambaye anamiliki BET Awards. BET Awards, unajua mtazamaji, ni tuzo nyingine kubwa sana. Na pia Rayvanny ni msanii ambaye ameweza kwenda kuperform, msanii wa kwanza East Africa kwenda kuperform kwenye kombe la dunia FIFA World Cup. Tena kwenye ufunguzi aliperform na kwenye ile finali pia aliperform. Sasa ameweka rekodi nyingi pia, ndo Mtanzania wa kwanza, msanii Mtanzania wa kwanza ambaye ana wimbo ambao unashika nambari moja kabisa Spotify, ambao unajulikana kama vile Tetema. Sasa mtazamaji, huyu Rayvanny basi ni msanii mkubwa, tusema watu wanazidi kumpuuzia sana, lakini Rayvanny ni msanii fulani mkubwa hivi. Pia kuna tuzo hizi za Dubai, Rayvanny yeye ndo ameenda akashinda kule. Kwa hiyo hii inaonyesha basi Rayvanny ni msanii fulani mkubwa, lakini sijui kwa nini watu wanazidi kumpinga hapa. Bwana, chanzo cha ugomvi huu umeanzia pale ambapo watu wanasema kwamba msanii Rayvanny mpaka sasa hivi mwaka unaelekea kuisha, tuko mwezi wa saba tunaelekea mwezi wa nane, lakini mpaka sasa hivi bwana Rayvanny hajatoa hit song yoyote. Sio kama wasanii wenzake kama vile kina Harmonize amekuwa akitoa manyimbo, Harmonize, Diamond Platnumz, Mbosso, Marioo, lakini yeye hajatoa hit song yoyote mpaka sasa hivi. Alafu baadhi ya watu wanasema kwamba msanii Rayvanny huwa anadandia dandia sana show za watu, sababu ukiangalia msanii Rayvanny aliweza kualikwa show Dubai huko akaenda, akaweza kualikwa show Marekani akaenda akapiga. Sasa watu wengi wanasema kwamba msanii Rayvanny hizi show huwa sio zake, bali hizi show poa poa, hizi show huwa anaweza anadandia dandia tu alafu anakuja kuposti yeye. Na kuna msanii mmoja wa kimataifa pia anajulikana kama vile Nora Fatehi ambaye aliweza kuimba na msanii Rayvanny wimbo unaojulikana kama vile Pepeta. Sasa watu wanasema kwamba Rayvanny ni kama hana msanii mwingine wa kuimba naye, kila siku anaimba na huyu dada tu. Sababu huyu dada aliimba naye wimbo unajulikana kama vile Pepeta wa Rayvanny, akaja kuimba naye Tetema Remix. Sasa hii amekuja kuimba naye wimbo mwingine unajulikana kama vile Champion. Na huyu huyu dada ndo ambaye amempa connection msanii Rayvanny mpaka akaenda kuperform kwenye kombe la World Cup. Sasa watu wanasema hawataki hivi, wanataka waone Rayvanny mwenyewe akipata show mwenyewe, anaenda mwenyewe, anajaza mwenyewe. Haya mambo ya kubebwa bebwa au mambo ya ujanja ujanja mbona uweka hapa katikati? Bwana, mashabiki sasa hivi ni kama wamechoshwa na kitendo hichi. Alafu huyu msanii Rayvanny hana hit mpaka sasa hivi. Mashabiki wanasema wanataka msanii Rayvanny aweze kutoa hit. Alafu nikumbushe kitu tu, FIFA iliweza kutoa orodha ya wasanii ambao wataperform pale kwenye kombe la World Cup FIFA. Na kwenye wasanii waliotajwa ni ikiwemo Burna Boy, kuna wasanii wengine wanajulikana kama BTS, Speed yule Show Speed yule streamer wa YouTube, kuna huyu jamaa huyu Justin Bieber, alafu pia kuna msanii kuna Justin Bieber, kuna Ghetto Kids, wale wa Uganda, wale watoto wa Uganda wale, wasanii walikuwa ni wengi pale. Na huyu Nora Fatehi pia wakaweza kumtaja, lakini FIFA Kwenye ile chapisho lao la wasanii hawakumtaja Rayvanny pale, hawakumtaja Rayvanny pahali popote. Sasa kitendo hichi kinawaudhi sana watu, mashabiki zake Rayvanny wanasema kwamba mbona Rayvanny anafanya maujanja ujanja, mbona yani haeki vitu waziwazi. Unaona, nikupe mfano mtazamaji, kama vile Burna Boy, msanii Burna Boy akiitwa show kama ni Lagos, anakuambia bwana kuna show Lagos, na utaona wenye ambao wamemuita ile show wanapost pia. Hiyo ni kumaanisha wao wanajua kwa msanii fulani anakuja. Lakini Rayvanny yeye kwenye zile post za show haekwi, lakini unafanya kumshtukizia amekuja tu. Sasa watu hawataki hivi, mashabiki wa Rayvanny wamechoka, wanasema bwana, tunataka tuone Rayvanny, pia wewe unatritiwa kama msanii mkubwa. Kama ni FIFA World Cup unaenda kuperform, page ya FIFA iweze kupost pale Instagram, tuone kabisa Rayvanny anakwenda kuperform mahali fulani, na FIFA wenyewe wameweza kumpost. Lakini haya maujanja ujanja haya bwana, mashabiki wa Rayvanny wameweza kuchoshwa na kitendo kama hichi.